Yes sir, karibu sana katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Inaitwa Temperature Tatino, CEO of Mikono Salama Online TV. Nowadays wananiita Mr Exclusive kwa sababu napiga exclusive nyingi sana na wasanii wakali, masuperstar, ma underground wasiojulikana na vitu kama hivyo. Na leo nitakudondosha bonge moja la exclusive kama jina mlonitunuku la Mr Exclusive, na msanii ambaye ameenda ngoma yake ya kwanza alimwimbia Magufuli kabla hajafariki na baada ya kufariki pia, na sasa hivi ana ngoma yake mpya inaitwa Panya Road, kwa sababu Panya Road wametrendi sana na wanaenda mjini kwa kasi sana, wanafanya uhalifu na vitu kama hivyo. Jamaa ameamua kutumia hiyo nafasi kwa sababu ya kuwaelimisha jamii na vitu kama hivyo. Temperature Tatino, subscribe, share na like kupitia Mikono Salama Online TV, utakuwa umetisha sana.
Yangoche on the beat.
Naam, kama nilivyokuambia hapo awali, mbele yako ni jamaa ambaye anaimba sana sana. Inakuwaje?
Fresh mzee baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Bonta Siasa.
Bonta Siasa.
Yeah.
Mbona una sura nzito afu unajiita siasa?
Hapana, kuna kipindi fulani cha nyuma hivi nilimbaga nyimbo za nani hizi za siasa.
Ndio.
Ndo watu wakanipa jina la Bonta Siasa baada ya kuimba nyimbo za siasa.
Za siasa. Unaimba hip hop.
Hapana, mimi naimba singeli.
Singeli? Bana, mbona una utani na maisha?
Naimba singeli mzee baba.
Mbona muonekano wako ni wa hip hop afu naimba muziki fulani hivi ya masingeli?
Hapana, kwa sababu singeli mziki wa Uswahilini mimi nimeupenda sana kutokana na mziki wetu wa nyumbani. Ndio maana nikaamua niimbe singeli.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na ngoma zako una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Ngoma ambazo zinafahamika, ya kwanza ilikuwa Magufuli, ya pili
Ndio. Ndio. Magufuli kifo chake au Magufuli ulimsifia vitu anavyofanya akiwa madarakani
vitu anavyofanya akiwa madarakani kabla hajafariki.
kabla hajafariki? Ehe.
Ya pili ilikuwa Makabila.
Makabila ya Dulla Makabila.
Makabila alitoaga nyimbo yake ile sitaki nioe mpaka nijue, nikishajua kabila ndo nitaoa, na mimi nikaimba
Kwa kama kufanya cover ukakopi na kupaste.
ya.
Kwa nini hukuwa na ubunifu mpaka ukopi nyimbo ya Makabila?
Hamna, anabagua kabila, ila kabila mimi nimweke sawa.
Ndio.
Si hatuchagui kabila, yote tunaoa. Yeah.
Kwa ulimuelimisha.
Yeah.
Sasa hivi umekuja na ujio wa ngoma gani?
Kwa sasa hivi hapa nimekuja na nyimbo inaitwa Panya Road, kutokana sasa hivi hawa wadogo zetu hawa wa kuitwa panya wa barabarani hawa wanafanya sana matukio mabaya, ndio nimeamua kuwaimbia vijana ili Watanzania waelewe.
Panya Road. Ndio. Ndio. Una ndugu yako anajihusisha na hilo genge la uhalifu.
Hapana.
Kwa nini sasa umeamua kuimba? Bado hujani.
Yamenigusa kutokana na mambo wanayofanya kwa Tanzania wenzetu.
Ndio.
Yamenigusa kama niwazungumzie Panya Road.
Ndio. Ndio. Na tunaendelea. Sasa kwenye Panya Road, hebu unaweza ukatuimbia hata mistari miwili kwanza tupate idea.
Vijana wengi wa kuitwa panya, akili zao zimejaa tamaa, wasake leo na kesho wapate, we sio kweli, siasa mimi nakataa. Ya kama hiyo.
Imba, imba, imba.
Panya wa rodi uoga hawana hata kidogo, na kila siku we kwao lawama, wanapenda zogo.
Kitikio, ehe.
Ukiwacheki watoto bado wadogo sana, ukiwakuta mijisu mipanga uwauni hao. E panya e, panya o, panya e, panya o, panya e, panya o.
Panya Road.
Ya.
Ulishawahi kukutana nao uso kwa uso?
Mimi kukutana nao pande za
Au umehadisiwa watu panya wanatembea na mapanga na mabisu?
kabla kuhadisiwa niliwaona.
Ndio. Man to man.
Ya maeneo Magomeni.
Ehe, ukaanza kuchochola.
Ya. Mimi nikaingia ndani, tumeingia ndani tukafunga mlango.
Sasa kwa nini uliogopa? Alafu umetuambia watoto wadogo wadogo.
Sasa wewe watu wote karibia wote kila mtu anakimbia. Umeona bwana, kila mtu ana hofu. Sasa wewe baki peke yako, wewe umekuwa mtu aina gani?
Kwa hiyo na wewe unaogopa Panya Road. Unaogopa Panya Road.
Mimi naogopa Panya Road kutokana vipi wale wako wengi, peke yako huwezi kufanya lolote.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sasa kama unaogopa mbona umewaimbia? Huoni kama unajihatarishia wakisikia ngoma yako?
Hapana, hawezi kunihatarishia kutokana na nilivyoimba.
Umeimba kuwasifia au kuwakanyagia?
Sijakanyagia wala sijawasifia, ila nimezungumza tu kwa tabia zao wanazozifanya.
Ndio. Panya Road.
Panya Road.
Wana trend sana kwa sasa hivi.
Sasa hivi habari ya mjini.
Na sasa hivi wasanii wamekuwa wanatumia neno la kwa Mpalange sana sana, na wewe ni mmoja wapo.
Yeah.
Kwa nini?
Ujue mimi kuna nyimbo nimeimba ya
Afu mnaitumia in negative way.
Mimi sijatumia hivyo.
Ndio.
Walitumia hivyo watu ambaye ndo hao, na mimi ndo maana nikaamua kuimba nyimbo kwa Mpalange ili Watanzania niweke sawa, watambue kama kwa Mpalange kupo na kawaida.
Wewe kwa hiyo siasa umemrekebisha Makabila kwamba yeye anakanusha Makabila kuoa, ukaambia Makabila wote wanaoa.
Yeah.
Watu wanamkandia kwa Mpalange kwa negative way, wewe unaambia Mpalange ni positive way.
Yeah.
Watu Panya Road wanawasifia, wewe unawakandia Panya Road.
Yeah.
Kwa hiyo lengo lako kuu ni kuwaweka watu sawa mindset zao, si ndio?
Yeah, mimi nipo kama mwanaharakati tu.
Ndio.
Yeah, mpambanaji.
Hem, tupe mstari wa kwa Mpalange.
Shida kubwa kwa Mpalange, kija mvua noma bwana. Barabara majanga, magari anashindwa panda. Lulu Diva kuja kwetu siku hizi ni kawaida. Shida kubwa kwa Mpalange, kija mvua noma eh. Baridi kali mvua kumitalo nazibua. Na maji kija barazani kula wani kwetu poa. Basi wacheni chula, awachula shaumialo. Basi wacheni chula eh, awachula shatobokalo.
Lulu Diva amehusikaje hapo?
Lulu Diva kuna nyimbo yake moja alifanyaga kwenda kwa Mpalange, sie kwenda kwa Mpalange sie kwetu sawa. Kwa hiyo mimi ile nyimbo nikawa nimeisikiliza, kwa hiyo ndo nikapata
Kwa Lulu Diva alienda kwa Mpalange au anaenda kwa Mpalange?
anaenda kwa Mpalange mwenyewe anasema. Kwa hiyo mimi ndo nikachukua kipande kile nikawa
Okay. Mbona bado na wewe upo kama wasanii wengine wanaosema kwa Mpalange negative way? Chula wanahusikaje kwenye kwa Mpalange?
chula.
Si umetaja chula, umetaja maji ya nyuma ya kijaa, mnaenda barazani sijui.
Kwa hiyo kwa Mpalange chula kwa Mpalange ushafika kipindi cha mvua. Yaani utakuwa
Ni chula hawa wanarukaruka au chula wale chula
chula kwani nani chula? Nikurudishie swali.
wa nanilia? Mtangazaji uruhusi kumuuliza swali. Yeye kazi yake ni kukuhoji, sio wewe umhoji maswali.
Sawa. Chula. Chula anajulikana chula, kila mtu anajua chula.
Na sio chula wa Snura.
Sio chula Snura.
Na maji yakijaa barazani mnafungua uani.
Ya maji waga yakijaa.
Ni maji maji au maji?
Maji yakijaa yanajaa. Yanajaa hadi barazani, sema kukaa hakuna hadi wanakula uani, watu wanakula uani.
Kwa hiyo mnahamia uani. Mbele kukiwa na maji mnahamia uani. Okay. Hapo sasa hivi kuna content moja unashare kwenye page zako za Instagram.
Yeah.
Una mahusiano na Young Yuda?
Sasa hizo habari mimi nazipata kupitia watu.
Kuna post kadhaa umepost hadi status DP, wewe uko na Young Yuda mna having fun na vitu kama hivyo. Ndo mahusiano official rasmi au tutarajie kuna kitu kati yenu?
Hapana, yule tu. Hapana, yule tu rafiki tu wa kawaida, ila
Urafiki gani sasa ule?
urafiki tu. Mbona kuna watu wengine wana mtu anamweka labda Ronaldo kwenye mambo yake yote nani humo Instagram labda au Facebook anamweka. Sasa Ronaldo ana urafiki ana nani?
Kwa hiyo mbona hujamweka dada yako, hujamweka mpenzi wako mwingine, familia hujaipost, unampost Yuda? Tena Fauzia, na unamwandika kabisa Fauzia.
Yule mimi alikuwa mshabiki, mimi nilikuwa mshabiki wake kabla mimi mwenyewe kufanya muziki.
Ndio.
Nilikuwa namkubali sana.
Mpaka sasa unamkubali.
Na nilikuwa sijaamini kama nitakuwa naye karibu.
Umeona kashaji kanyaga. Kwa hiyo sasa uko naye karibu mzee.
Niko naye karibu kama rafiki yangu tu.
Urafiki gani kati ya mwanamke na mwanaume?
Ila watu wengi waga wanazungumzaga hivyo swala, lakini mimi siwezi kuzungumzia ukweli ama kumzungumzia yeye. Umeona bwana? Mimi siwezi nikaongea lolote kuhusu yeye. Hapo cha msingi labda mumtafute mwenyewe, mumuulize swala hili ambalo kama nilozungumza kama mimi na
Ndio. Ila wewe unampenda sana kutoka moyoni.
mimi nampenda kwa sanaa yake anayoifanya.
Haya, mimi nitamtafuta kwa muda wangu Young Yuda, Niweze kujua nyie wawili mna nini katikati yenu.
Kwa sababu mimi siwezi nikazungumza kweli ama sio, kwa sababu mimi najali sana hisia zake.
Ana mpenzi kumbe, na wewe unajua ana mpenzi. Hiyo kujali hisia zake unamaanisha nini? Unajali sana hisia zake.
Siwezi nikamsemea kitu kwa sababu huwezi kumjua mtu moyoni kwake iko vipi.
Sasa unajua hisia ziko ndani, kwa nini umezijali hisia zake za ndani? Kuna kitu unakijua.
Hapana, hivyo tu. Hivyo tu. Hivyo tu.
Haya bwana, wakati tunaenda kufunga funga, una ushauri gani, wito na vitu kama hivyo kwa jamii? Tukianzia hapa Panya Road, kazi zako na vitu kama hivyo.
Kazi zangu sasa hivi mimi ndo hivyo. Video ya Panya Road nimefanya tu majuzi, nadhani mwenyewe uliona pale. Kwa hiyo video kuanzia kesho, kesho kutwa itakuwa inaachia. Naomba tu wa Tanzania wanisapoti sa kiujumla na mziki wangu ili niweze kufika napopataka.
Ndio.
Yeah.
Anaitwa Bonta Siasa. Kabla tujafunga, umefanana sana na msanii mmoja wa Singeli pia. Unalijua hilo?
Hilo mimi nalijua kutokana mimi mwenyewe siwezi nilikuwa sielewi, lakini baadhi ya watu tu wananiambia bwana umefanana na mtu fulani, umefanana na mtu fulani.
Msaga Sumu. Hujawahi kukutana naye?
Yule kukutana naye tunakutanaga tu kwenye mashow, yeye anafanya show na mimi nafanya show basi, lakini kukaa hivi kuongea hatujawahi.
Bonta Siasa, pacha wa Msaga Sumu, mpenzi official wa Young Yuda. Nahitimisha hivyo, naitwa Temperature Tatino, Mikono Salama Online TV ndio imekuletea package yote mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami. Stay tuned, stay updated hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV, ndo media pekee inaowakusanya wasanii ma underground walioko chini, na mwisho wa siku tunakuletea ili kusudi uweze kuona kipaji chao walichokuwa nacho. Subscribe, share, like na kucomment kupitia Mikono Salama Online TV pekee, utakuwa umetisha sana. Keep watching. Hala. Haya, kijana anaimba nyimbo ya Panya Road.
Oya. Bado.